Wewe umechaguliwa katika jumuiya fulani. Pata kujua haya mambo yote yanamuhusu kila mtu yoyote ambaye ni kiongozi, anawaongoza wengine, basi yeye yumo ndani ya masala haya. Yeye yumo ndani ya masala haya. Ndio unamuona Mtume sallam anapotafsiri amana. Ndugu zangu, Mtume sallam alipokuwa anahama Maka kwenda Madina, alimwacha Saidina Ali nyuma. Akamwambia Saidina Ali, wewe utabakia nyuma kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, maadui wasijue mpango wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wao wakichungulia kwenye nyumba yake Mtume, wanaona kuna mtu amelala kitandani, wakijua ni Mtume bado amelala, kumbe Mtume naye ameshatoka na wao hawana habari. Lakini sababu ya pili kwa nini Mtume alimwacha Saidina Ali nyuma ni kwa sababu ya kurudisha amana za watu. Hawa maadui makafiri katika wale Makureishi, pamoja na kwamba hawakumkubali Mtume kwamba ni mtume wa Mungu, hakuna mtu ambaye walimwamini katika jamii yao wakati huo kuliko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pesa zao zote wakimpatia Mtume ndio anawawekea, amana zao, stakabadhi zao, mali yao. Basi Mtume anamwambia Saidina Ali, nitakuacha nyuma uwarudishie hawa hawa ambao wanataka kuniua mimi, uwarudishie amana zao. Anamwambia Saidina Ali, unaona hii ni mali ya fulani, hii ni pesa ya fulani, hii ni stakabadhi ya fulani, hii ni haki ya fulani, hii ni amana ya fulani. Utapata wapi kiongozi kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, yani wewe leo mtu amekupatia shilingi milioni 1 mfano ya Kenya, anakuambia bwana, na mimi nina safari, nitaka uniwekee hizi milioni, nitasafiri mwezi mmoja miwili mitatu, nitakaporudi inshallah naomba unirudishie amana yangu. Kisha baadaye ilipopita muda ukapata habari huyu mtu ambaye wewe umemshikia pesa zake anapanga njama nitaka kukuua wewe, ama kuna njama fulani mbaya ambaye yeye ameshirikiana na watu wabaya, na wewe ndo ambao unaimiliki mali yake. Ndugu zangu, hizi pesa utamrudishia tena? Utamwambia huyu bwana anataka kunifanya hivi eh? Basi nitamuonesha chemtamakuni, hata ndururu yake hataiona. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mabaya kwa sababu watu wanafanya mabaya. Aliendelea kuonesha mfano bora, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Ndio kiongozi ndani ya nyumba, kiongozi wa familia, wewe umechaguliwa katika jumuiya fulani. Pata kujua haya mambo yote yanamuhusu kila mtu yoyote ambaye ni kiongozi, anawaongoza wengine, basi yeye yumo ndani ya masala haya.